Alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa DC wetu wa Korogwe, mwanangu Jokate Mwegelo, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Tanga, Sheikh wa wilaya Korogwe, katibu wa mkoa, katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Ahmed, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa, viongozi wote mliohudhuria wa chama, wa serikali, viongozi wa dini mbalimbali, wageni wote waalikwa, kina baba na kina mama, natambua itifaki yote ambayo kaizungumza hapa Mheshimiwa DC wa Korogwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli nilipopata taarifa ya mwaliko wa iftari hii ya leo ambayo ameiandaa Mheshimiwa DC wa Korogwe, kijana wetu, binti yetu Jokate Mwegelo, mimi nilifurahi sana. Nilifurahi sana kwanza kuona kule kukumbuka kwanza kwamba afanye iftari katika wilaya hii na waite watu mbalimbali. Ni jambo limenifurahisha na likanipa moyo na likanizidishia mapenzi kwake kwamba mwanangu amefanya jambo kubwa sana. Mheshimiwa DC ni kijana wangu muda mrefu, namfahamu sana. Si kama namfahamu kwa kule kule twa Korogwe, namfahamu miaka mingi, na hata alipokuwa wilaya ya Kisarawe na wazee wa Kisarawe wapo hapa, nilishafika mara kadhaa mpaka ofisini kwake, kwa hiyo namjua vizuri. Nilifurahi sana pale ilipokuwa maamuzi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, alipofanya maamuzi ya kibingwa kumleta DC Jokate hapa. Amenifurahisha sana kwamba ametuletea, kama wanavyosema wale watu wa chama, ametuletea jembe. Mimi nina hakika Mwenyezi Mungu akikupendelea kheri huwa anakuletea watu wazuri katika eneo lako ili waweze kushirikiana na wakazi wa eneo hili la wilaya Korogwe na mkoa wa Tanga kwa ujumla kwa ajili ya kuleta maendeleo. Niwahakikishie ndugu zangu wa Korogwe na mkoa wa Tanga kwamba Mheshimiwa DC huyu inatakiwa tumlinde. Inatakiwa tumlinde. Kama mnavyomuona bado ni mwana mdogo huyu, anatakiwa kulindwa. Akili yake nzuri inachemka na ana mambo mazuri mengi, tukimtumia vizuri basi tutafaidika sana. Yule nyoka sumu yake haiwi ni sumu mpaka iwe imekutana na maji ya mvua, ndio ile sumu inakuwa kali, na akimgonga mtu au mnyama basi anadhurika yule mtu. Lakini kilichosababisha ile sumu kuwa ni kali ni ile mvua. Sasa neema ikiingia mahala pazuri inakuwa ni nzuri, na neema ikiingia mahala pabaya inaweza ikastawisha ule ubaya. Sasa sisi tumepata neema ambayo imeingia mahala pazuri, nayo ni kumpata kijana wetu, binti yetu DC Mwegelo. Tutapata faida kubwa sana, tumtumie vizuri, Tushirikiane naye, tumpe nguvu, kama nilivyosema, tumlinde, tumuongoze, tumshauri, tumnasihi. Nyinyi wenyewe mtamuona jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa wakati alipokuwa hapa katika hadhira hii. Alipokuwa hapa anazungumza, kwa mtu mwenye uwezo wa kuelewa mambo utajua kwamba huyu ni mtu ana uwezo mkubwa sana. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu mashehe niliokuwa nao pale, watu wa taifa wako wengi pale, tuna uzoefu mkubwa juu ya mtu akisimama tu tunamjua kwamba hapa hakuna jambo. Huyu kasimama tu, lakini hapa hakuna jambo. Lakini akisimama mtu mwingine tunasema hapa kuna jambo. Sasa aliposimama tu kijana wetu huyu tukasema pale pale chini kwamba hapa tukae sawa sawa, kuna jambo hapa. Kwa hiyo wasia wangu kwa Wanakorogwe, Wanatanga, tumepata kitu kizuri, tukitumie vizuri. Tumepata kitu chema, tujitambue kwamba tumepata kitu kizuri, kitumie. Alama ya kwamba ni kitu kizuri, wale jamaa wa Kisarawe, wale kutoka Kisarawe mbali kweli kweli, lakini wamekuja mpaka hapa kwa ajili ya futari, sio kwa ajili ya kufuturu. Wana miogo wale, kama wale jamaa mwenye kanzu ya blue, ile haiwezekani kwa miogo. Lakini kaja hapa kwa sababu ya ule wema wanaomjua na kwa ule uzuri na uchapakazi wake, wakaona hapana, haiwezekani, lazima tukamuunge mkono katika iftari hii ya jioni hii. Ile ni alama inatufundisha kwamba jamani, sisi tumeishi naye, tumekuwa naye, tunajua uzuri wake, na sasa mmepata bahati nyinyi, basi tumieni bahati ile vizuri. Anasema msemaji mmoja, labda ipendeze sema Kiarabu kidogo. Anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Unapokuwa umepata neema, inatakiwa uichunge chunge ile neema, inatakiwa uichunge chunge, uilinde, kwa sababu ubaya na tabia za ovyo zinaondosha neema. Tunaelewana uzuri eh? Sasa tusimuone ni mwana mdogo, tumuone kwamba tumepata neema kubwa ambayo itatusababisha sisi tupate mabadiliko. Mimi na slogan yangu ina maneno matatu tu: jitambue, badilika, wacha mazoea. Sasa sisi Wanakorogwe na Wanatanga tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kama tulikuwa wavivu, tusiwe wavivu. Kama ilikuwa kazi yetu kuwafitini viongozi, tusifanye hivyo tena. Tusipande magari kwenda Dodoma mara kwa mara. Kama hatupendi kuwalinda viongozi wetu na kuwanasihi na kuwaambia, waanze kufanya hivyo. Mazoea ya zamani tuyaache, tuje katika mazoea mapya. Mheshimiwa DC, nikuhakikishie kwamba sisi nikishirikiana na wenzangu hawa wa wilaya Korogwe na mkoa wote wa Tanga huu, tuko pamoja na wewe. Tutakuheshimu, tutakulinda, tutakunusuru, tutakusemea, tutakusemea. Wewe mwenyewe unajua nikisema hivyo nasema nini? Tutakusemea. Wewe fanya kazi kwa kadri atakavyokuwezesha Mwenyezi Mungu. Ufanyie kazi mkoa wa Tanga, ufanyie kazi wilaya ya Korogwe, shirikiana na hawa kina mama ulionao, watu wazuri sana, namjua mmoja mmoja, watakusaidia. Na amsha ile ari ulioizungumza hapa wakati umesimama, ya kuleta maendeleo, kama ulivyozungumza kuhusu dhahabu nyeupe Katani, wahimize watu Baada ya kulima mahindi na kulima mboga mboga, maharage na nini, walime zao ambalo litaweza kuwabadilisha sasa. Ilikuwa inaonekana kilimo zamani kama adhabu. Hata mtu akikalipiwa hivi kazini au wapi, takupeleka ukalime sisi, takutuchezea. Kwani kilimo ni adhabu? Kilimo ndio wakulima huko Ulaya ndio wenye pesa zaidi, ndio wenye mali zaidi, ndio matajiri zaidi kuliko mtu mwingine yote duniani. Kwa hiyo nakuunga mkono kwanza mimi mwenyewe binafsi kama mufti, lakini mimi ninaamini wenzangu hawa ninasema kwa niaba yao Wakorogwe na mkoa wa Tanga. Mheshimiwa katibu wa mkoa wa chama anamsikiliza, na shekhe wangu wa mkoa na katibu wa mkoa wanamsikiliza, tutakusaidia sana katika masuala mbalimbali. Ndugu zangu wana Tanga, wana Korogwe, hii bahati narudia tena kuisemea, tusiichezee, tusichezee shilingi chooni, tusichezee shilingi chooni. Si bahati ya mara kwa mara kupata watu wa sampuli hii. Mimi mwenyewe pia nimeona tabu kumvunja, lakini mazingira yangu yalikuwa magumu kweli leo. Nikubaliana naye kama alivyosema, nimeshapanga. Lakini ndege mimi nimetoka Morocco, Rabat, ndege imechelewa, nilikuwa napitia Masri, lakini nimetoka Masri Cairo pale kuja Dar es Salaam, tumefika time mbovu, sio ile time ya kawaida ya kila siku. Lakini kilichofanyika, mimi nilikwenda nyumbani nikabadilisha, nikawaambia wenzangu tuondokeni, kutokea maneno mawili matatu ya kurekebisha kuhusu Idi, kisha ndio nikapata nafasi ya kutoka. Lakini ile namna ya kutoka mjini mpaka umalize ufike Bunju mpaka ufike Bagamoyo, kile kizaza cha pale sio cha mchezo. Nikamwambia Mheshimiwa DC, sijui kama nitawahi, lakini inshallah tuombe Mungu. Kweli Mwenyezi Mungu amekubali dua zake, tukaweza kusafiri. Tulipofika Msata tukaiona barabara nyeupe, kila tunapokimbia barabara nyeupe, basi tukakimbia sana. Mara Segera hii ikamwambia tayari tumeshinda. Ndio leo tumekusanyika, tuko pamoja hapa katika iftari hii.